Nguvu kuliko mashaka, nguvu kubwa kuliko mashaka. Ni somo ambalo limenichukua muda mrefu sana kutaka kulielewa zaidi, lakini namshukuru Mungu baada ya kuomba akanisaidia kulielewa. Haleluya! Maana kama ambavyo niliwaambia, masomo haya ni mazuri, lakini kuchukua muda kuchukua lile wazo la mwandishi alafu nilete kwangu nizungumze na nyinyi sio kitu rahisi. Lakini Bwana amesaidia, nimeweza kupata ujumbe ambao tutaweza kushare mimi na nyinyi katika siku ya leo. Linatoka kwenye kitabu cha Timotheo wa pili, Timotheo wa pili sura ya kwanza na mstari huu wa 12. Labda nisome alafu nitawaelezea kitabu hiki cha Timotheo. Inasema, kwa sababu hiyo nimepatikana na mateso haya, wala sitahayari, kwa maana namjua niliyefanya nini, niliyemwamini, na kusadiki ya kwamba aweza kukilinda kile nilichoiweka amana kwake hata siku ile. Bwana asifiwe sana. Kwanza niwapatie tu historia fupi ya kitabu hiki cha Timotheo. Timotheo ni mmojawapo niseme wa wanafunzi wa Paulo. Unajua kuna wanafunzi wa Yesu na wa Paulo, unafahamu hilo? Kwa hiyo Timotheo alikuwa niseme ni mwanafunzi wa Paulo, na unaweza kupata habari yake kwenye kitabu cha Matendo ya Mitume sura ya 16. Yeye alikuwa ni kijana mdogo, alilelewa vizuri na wazazi wake, na baba yake hakuwa Myahudi, alikuwa ni Myunani, lakini imani yake ilikubalika tangu akiwa mdogo. Haleluya! Yaani imani yake ilikubalika tangu akiwa mdogo kwa sababu ya malezi ambayo wazazi wake walimpatia, haswa bibi yake pamoja na mama yake. Haleluya! Soma tu Timotheo hiyo wa pili, utaona kuanzia aya 3. Anasema, namshukuru Mungu nimwabudie kwa dhamiri safi tangu zamani za wazee wangu, kama vile nikumbukavyo wewe daima katika kuomba kwangu usiku na mchana. Nami natamani sana kukuona nikiyakumbuka machozi yako, ili nijae furaha, nikiikumbuka imani ulio nayo isiyo na unafiki, ambayo ilikaa kwanza katika bibi yako Loisi na katika mama yako Yunike, nami nasadiki wewe nawe unayo. Haleluya! Kwa hiyo Paulo anamkumbuka, maana alikutana naye huyu Timotheo. Matendo ya Mitume sura ya 16 iangalie vizuri. Na Timotheo alipokuwa anachaguliwa kuongoza kanisa kutumika, unajua Wayahudi wakasema haiwezekani. Kwa hiyo Paulo kwa hofu ya Wayahudi akaweza kumtahiri ili aweze kutumika. Sasa Timotheo huyu alikuwa kijana niseme ambaye aliongoza kanisa la Waefeso. Kanisa la nani? La Waefeso. Akiwa kijana alikabidhiwa madaraka makubwa ya kuwa mzee wa kuongoza kanisa. Sasa vijana tulioko hapa lazima imani yetu ishuhudiwe. Bwana asifiwe sana. Ukitaka imani ishuhudiwe vizuri, na wazazi mlioko hapa, waleeni watoto wenu vizuri ili wakue katika imani hii wasije wakaiacha. Bwana asifiwe sana. Na washuhudiwe vizuri. Kwa hiyo Paulo hata anamrekomendi Timotheo mahali kwingi sana. Sina muda wa kueleza, lakini alikuwa ni kijana jasiri. Ndiyo anamwandikia barua hii Paulo akiwa Roma, wakati huo akiwa amefungwa kama mfungwa katika Kristo, katika mateso ya Kristo kwa sababu ya Injili tu. Kwa hiyo anamwandikia huyu mwanaye, anamwandikia mwanaye katika Kristo. Haleluya! Barua ya kumtia moyo kuweza kumtumikia Mungu katika kanisa hili la Waefeso katika nchi ya Uturuki. Leo tunasema nchi ya Uturuki. Na nadhani wiki hii mmesoma habari ya kanisa la Waefeso kati ya makanisa 7. Na kitabu hiki kiliandikwa mwaka wa 66 Mpaka 67 AD baada ya Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Na ndio maana leo sasa tunaambiwa habari ya fungu hilo la kukariri ambalo fungu letu kuu. Kuna mambo makuu manne ambayo ningependa kwa utangulizi tuweze kuyafahamu kabla sijasoma kisa kizuri cha siku ya leo. Kwanza ukisoma kuanzia aya ya 8, aya ya 8 ina Paulo anamwambia Timotheo, aya ya 8, usiuonee haya ushuhuda wa Bwana wetu. Haleluya! Usiuonee haya ushuhuda wa nani? Yaani unapoitwa katika kutumika katika kazi ya Mungu usione haya. Bwana asifiwe sana. Anamtia moyo, anamtia moyo Timotheo, mwanangu, ninakuomba usiwe na haya, usione aibu, na chochote kisikuzuie kutoa ushuhuda juu ya Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, maana nimekukabidhi kuongoza hilo kanisa. Muinue Yesu. Siku hizi wahubiri wengi, hata si vijana, hatutaki kumuinua Yesu. Mara nyingi tunataka kujiinua sisi wenyewe. Siku hizi nimeona hata kuna mhubiri mmoja anajua jina kabisa kwenye haya makanisa mengine. Sasa tena anajua yeye ndio anafanya nini? Anaponya. Very bad. Tuko katika wakati mbaya. Lakini Timotheo anaambiwa na Paulo, muinue Yesu katika huduma yako. Haleluya! Yesu awe wa kwanza katika huduma yako. Mtangaze Yesu, maana huyo pekee ndiye tumaini la ulimwengu, ndiye ambaye anaokoa watu. Kwa hiyo usione haya, wala usinionee haya mimi mfungwa wake, bali uvumilie mabaya pamoja nami kwa ajili ya Injili, kwa kadiri ya nguvu ya Mungu. Sasa twende kwenye fungu letu hili. Kuna mambo manne muhimu sana ambayo nilikuwa nahisi kutoka machozi wakati nasoma, magumu ambayo Paulo aliyapitia katika kazi yake. Timotheo hiyo ya pili aya ya kwanza, sura ya kwanza mstari wa 12 inasema, kwa sababu hiyo nimepatikana na mateso haya, wala stahayari, kwa maana jua yeye niliyemwamini na kusadiki ya kwamba aweza kukilinda kile nilichokiweka amana kwake hata siku ile. Jambo la kwanza tunaloliona hapa, anasema Paulo amepitia mateso. Haleluya! Mateso gani haya? Nataka niwaonyeshe leo. Kwanza, Paulo kwa kumtangaza Yesu alifungwa gerezani, si mara moja wala si mara mbili. Kwa sababu ya Yesu Kristo alifungwa, alikuwa mfungwa kwa sababu ya mateso, kwa sababu ya kumtangaza Yesu, kwa sababu ya kuisema ile kweli kabisa na kuitaja dhambi kwa jina lake pasipo aibu. Watawala wa Kirumi walimchukia. Waefeso sura ya 3. Efeso sura ya 3 mstari wa kwanza. Paulo anasema kuanzia mstari wa kwanza.
Kwa sababu hiyo mimi Paulo ni mfungwa wake Kristo Yesu kwa ajili yenu ninyi mataifa.
Mataifa. Bwana asifiwe sana. Mfungwa hii ya kwanza ni mfungwa kweli kabisa, alifungwa kwa sababu ya nani? Ya Yesu. Lakini ya pili, Wayahudi ndugu zake walimkataa, walimtesa. Kwa nini? Kwa sababu waliwakubali mataifa waipokee Injili. Walikubali nini? Wa mataifa waipokee Injili. Kwa hiyo aliteswa. Matendo ya Mitume sura ya 14 mstari wa 19. Matendo ya Mitume sura ya ngapi nimesema? Na mstari wa ngapi? Wa 19. Mwenyekiti wangu nisaidie kusoma.
Lakini Wayahudi wakafika toka Antiokia na Ikonio, wakawashawishi makutano hata Kwa mawe Paulo.
Wakawashawishi makutano hata wakampiga kwa mawe nani? Paulo. Kwa nini? Kwa sababu anawaambia nao wa mataifa wanahitaji nini? Wokovu. Tena anawaambia wastahiliwe. Kwa mataifa wao lazima watahiriwe, kwa Wayahudi lazima utahiriwe ndio muamini Yesu. Na ndio maana Timotheo pia alitahiriwa. Lakini Paulo akaambia haina haja, ukimwamini Kristo inatosha. Bwana asifiwe sana. Yes. Kwa hiyo Wayahudi ndugu zake walimtesa, lakini pia wa mataifa nao walimtesa, wale ambao hawakumpokea Yesu, wale ambao walikataa kukubali kuachana na miungu yao. Kwa mfano, Waefeso, Matendo ya Mitume sura ya 19, Paulo alipitia mateso. Matendo ya Mitume sura ya 19 mstari kuanzia 23 mpaka 28. Naomba usome tu aya chache pale.
Wakati huo kukatokea ghasia,
Wakati huo kukatokea ghasia,
si haba katika habari ya njia ile.
Si haba katika habari ya njia ile.
Kwa maana mtu mmoja jina lake Demetrio, mfua fedha, aliyekuwa akifanya vihekalu vya fedha vya Artemi, alikuwa akiwapatia mafundi faida nyingi.
Ehe, mfua fedha, ndiyo, Yes,
Akawakusanya hao pamoja na wengine wenye kazi ile ile, akasema, enyi wanaume, najua ya kuwa utajiri wetu hutoka katika kazi hii.
ndiyo, Ehe, Ndiyo.
Tena mnaona na kusikia ya kwamba si katika Efeso tu,
Si katika Efeso tu, katika Asia yote.
bali katika Asia yote, Paulo huyu ameshawishi watu wengi na kuwageuza nia zao, akisema ya kwamba hiyo inafanywa kwa mikono siyo ya miungu.
Ehe, ndiyo, Ishie tu hapo hapo. Kwa hiyo hapa pia tunaona wa mataifa, watu wa Efeso na Asia yote wakimkataa Yesu. Tena hapa alipaswa kupigwa vibaya sana, alipaswa kutwangwa vibaya sana, lakini wakamwokoa, wakamwambia usiingie hapo, ukiingia katika huo uwanja watakuua. Paulo akakwepa hili jaribu la mauaji kwa sababu ya Yesu, kwa sababu anawaambia hiyo miungu Artemis, hiyo miungu yenu sio miungu, achaneni nayo. Ninawaambia watumishi wa Mungu, ukijawa na Roho Mtakatifu, ukiamua kuitaja dhambi kwa jina lake, hata hapa utachukiwa, hata hapa utachukiwa. Ukiamua kumtaja Yesu ipasavyo vizuri kabisa, utapelekwa gerezani, utapitia mateso, mateso ya kila namna. Paulo aliyapitia kwa makundi yote, kwa Warumi wenyewe, kwa mataifa, kwa Wayahudi, wale ambao walikataa injili ya haki kwa imani ya Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Kwa hiyo walipitia haya mateso, lakini Paulo haya yote, namba 2, pointi ya pili sasa, wala sitahayari. Bwana asifiwe sana. Wala sionei haya injili. Bwana asifiwe. Akasema mimi wala sitahayari kwa sababu ya haya, siogopi kwa sababu ya haya, mimi nitamtangaza Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, anayeokoa ulimwengu mzima. Naomba usome Warumi sura ya kwanza na mstari wa 16. Warumi sura ya kwanza na mstari wa 16. Hiyo ni pointi ya pili katika hilo fungu.
16.
Yes.
Kwa maana sionei haya Injili,
Kwa maana sionei haya Injili,
kwa sababu ni uwezo wa Mungu uletao wokovu.
kwa sababu ni uwezo wa Mungu uletao nini?
Wokovu.
Marafiki zangu, tusione aibu kumtangaza Yesu. Haleluya! Tuwaambie watu makosa yao, tuwaambie watu katika roho ya upendo, tuwaeleze habari za Mwokozi, maana watu wako katika hali ya taabuni. Kwa hivyo usione aibu, hata kama unapitia mateso, unapitia machungu, usiache kumtangaza Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Bwana asifiwe. Chochote Tangaza Yesu, iwe ni ugonjwa, iwe ni vita, iwe ni njaa, iwe ni nini, kisikuzuie kumtangaza Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Marko sura ya 8 aya 37 mpaka 38. Marko sura ya 8 aya 37 mpaka 38. Yes.
Kama mtu atoe nini badala ya nafsi yake?
Kama mtu atoe nini badala ya nafsi yake?
Maana kila mtu atakayenionea haya mimi,
Ndiyo.
na maneno yangu katika kizazi hiki cha uzinzi na dhambi, Mwana wa Adamu atamwonea haya mtu huyo atakapokuja katika utukufu wa Baba yake pamoja na malaika watakatifu.
Ndiyo. Sasa sikiliza, hata Yesu ukimwonea haya sahihi, na yeye atakuonea haya, kwa sababu si umekataa kumtangaza, si ndio? Umemkataa, kwa hiyo wewe sio rafiki yake. Usione aibu, mtangaze Yesu Kristo katika machungu yote, katika ugonjwa wako, katika giza la mashaka, mtangaze Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Tangaza upendo wake. Lakini pointi ya tatu katika hilo hilo fungu, kwa maana namjua yeye niliyemwamini. Bwana asifiwe. Paulo alikuwa anamjua yeye aliyemwamini, anamfahamu ni nani. Ndio maana kwenye key text yetu tuisome tena, Yohana 17 mstari wa 3, na thimu yetu inasema uzoefu wa kina. Lazima umjue yeye. Yesu anaomba ili ombi. Kama huwezi kumjua huyu Yesu, hata ukipitia changamoto za namna gani, utamwacha tu, utamwacha, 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 utamwacha. Na wako wengi wamemwacha Yesu kwa sababu ya changamoto, kwa sababu ya matatizo, kwa sababu ya kutishwa na watu. Wamemwacha. Kwa nini? Kwa sababu hawamjui. Hawamjui. Soma mwenyekiti.
Na uzima wa milele ndiyo huu,
Na uzima wa milele ndio huu,
wakujue wewe Mungu wa pekee na wa kweli, na Yesu Kristo uliyemtuma.
Hiyo tu, wakujue wewe. Uzima wa milele ndio huu, wakujue wewe. Na hapa hii point Paulo anaisema, hiyo ndio the main idea. Anasema kwa maana namjua niliye nani mwamini, ninamfahamu yule niliyemwamini, anaweza kuniokoa katika mikono ya waovu, anaweza kuniokoa katika magonjwa. Yeye yuko pamoja nami wakati wowote, kama tulivyosoma jana kwenye Zaburi 34 mstari wa 8. Mungu anasema yuko pamoja na wale ambao wanavunjika mioyo, na Roho wake Mtakatifu yuko kuwaokoa. Haleluya! Huyu ni Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Kwa hiyo kama unamfahamu huyu Yesu, kama unamjua huyu Yesu, nataka nikwambie hata katika magonjwa, katika vita, katika njaa, utamtangaza huyu Yesu. Hata ukiwekwa katikati ya wafalme wanakwambia kwamba ikane hiyo imani yako, utasema I know whom I have believed. Ninamfahamu yule niliyemwamini. Utakuwa kama kina Martin Luther waliosimama kwa wafalme wakasema ya kwamba siwezi kuyakana maandishi haya kwa sababu ni kweli naamini. Bwana asifiwe sana. Mungu anataka katika baada ya maombi haya tukasimame kila mahali, hata kama tukiwa tumelazwa hospitalini, tunaumwa, tunaugua, tuambie watu habari njema za Mwokozi. Hivi mnanielewa jioni ile? Yes. Lakini pointi nyingine ya tatu tunaipata hapa, aweza kukulinda. Bwana asifiwe sana. Atakulinda mpaka siku ile atakapokuja mara ya pili Mwokozi. Leo hata kama utakufa kwa sababu ya Kristo, anasema unao uzima wa milele. Hata kama utakosa chakula, anasema mimi ni mkate wa uzima. Hata kama utakosa maji, anasema mimi ni maji ya nini? Bwana asifiwe sana. Huyu hata kama ukiwa katika giza, yeye anayo nuru.
Wewe sana. Alikufa pale msalabani kwa ajili ya yote ambayo unayapitia. Ndiyo maana Paulo alipoitwa alikuwa mtesaji wa kanisa, alikuwa ni mtesaji wa kanisa, akasema kwa sababu ninamfahamu huyu ninayemwamini, ninamfahamu ninayemtumikia. Ndiyo maana anamwambia Timotheo, sikiliza, sikiliza, zingatia hayo mambo manne. Haleluya, usiache. Lakini la kwanza, mtambue ni nani ambaye unamwamini. Mimi swali nawauliza leo, hivi unamfahamu Yesu vizuri? Unao uzoefu naye? Ukiwa na uzoefu naye, hata katika mashaka, hata katika bonde la mauti, hata ndugu zako akikuacha, hata marafiki zako akikuacha, yoyote yule hawezi mwacha Yesu. Bwana asifiwe. Kwa sababu upendo wa Kristo unakubidisha. Naomba ufungue kitabu cha Warumi sura 8. Nataka niwatie moyo leo. Kwa nini Paulo anasema alimwamini huyu? Namfahamu, I know whom I have believed. Warumi sura ya 8. Warumi sura ya 8 kuanzia mstari wa 34.
Na
Yes.
ni nani atakayewahukumia adhabu? Kristo Yesu ndiye aliyekufa, naam, na zaidi ya hayo amefufuka katika wafu, naye yuko mkono wa kuume wa Mungu, tena ndiye anayetuombea.
Yes. Endelea.
Ni nani atakayetutenga na upendo wa Kristo?
Ni nani atakayetutenga na upendo wa Kristo?
Je, ni dhiki au shida au adha au njaa au uchi au hatari au upanga?
Je, ni dhiki au shida au adha au njaa au uchi au hatari au upanga? Kama ilivyoandikwa ya kwamba kwa ajili yako tunauawa mchana kutwa, tumehesabiwa kuwa kama kondoo wa kuchinjwa. Lakini katika mambo hayo yote tunashinda, na zaidi ya kushinda kwa yeye aliyetupenda. Bwana asifiwe. Kwa maana nimekwisha kujua hakika ya kwamba wala mauti wala uzima wala malaika wala wenye mamlaka wala yaliyopo wala yatakayokuwepo wala wenye uwezo wala yaliyo juu wala yaliyo chini wala kiumbe kingine chochote hakitaweza kututenga na upendo wa Mungu ulio katika Kristo Yesu Bwana wetu. Hakuna, hakuna chochote. Ndiyo maana anasema nguvu kubwa kuliko nini? Mashaka. Nguvu kubwa kuliko mashaka. Yesu ana nguvu kuliko mashaka ulio nayo. Bwana asifiwe sana. Yesu ana uwezo kuliko mashaka ulio nayo. Ndio maana leo nimeendelea kusema tangu jana, nataka Yesu atuponye mawazo yetu, atuponye fikra zetu, kwa sababu tukipona hapo, nataka niwaambie, jaribu lolote ambalo litakupata katika sayari hii ya dunia utalishinda, kwa sababu uko pamoja na Kristo, kwa sababu unamjua yule ambaye umemwamini. Bwana asifiwe sana. Hakuna, yani, ondoa mashaka yote, ondoa wasiwasi wote. Kuanzia leo wewe ni mshindi, wewe ni mshindi. Usiogope, usiogope. Ndio maana Paulo kuna mahali akasema ya kwamba mimi kuishi ni nini? Ni Kristo, na kufa mimi ni faida. Kwa hiyo ndio maana yeye alikuwa akienda popote anasema neno la Kristo, haijalishi wanamkataa, wanamkubali, wanampiga, wanamtukana, wanafanya nini, anasema mimi kuishi ni Kristo na kufa ni faida. Bwana asifiwe sana. Wapendwa, jioni ya leo ipo nguvu kubwa kuliko mashaka tulionayo. Unadhani ugonjwa unaweza kuzuia wewe usimtangaze Yesu? Hapana. Hakuna. Hakuna. Unadhani wazazi wanaweza kuzuia usimtangaze Yesu? Hakuna. Unadhani bosi wako kule anaweza kuzuia usimtangaze Yesu? Hapana. Hakuna, yaani sioni.
Ondoa mashaka leo, ondoa wasiwasi, ondoa kusema itakuwaje. Wewe kwa sababu unamjua yule unayemtumikia, wewe tumika. Bwana asifiwe. Utaje upendo wa Mwokozi hata katika magonjwa, utaje upendo wa Mwokozi. Mimi nimefurahishwa sana na kisa cha huyu ndugu yetu hapa. Hebu simama kidogo. Unajua huyu ni roho wa Mungu tu alimgusa. Bwana asifiwe sana. Ni ushuhuda, kaa chini. Yeye kule hospitali akuacha kumtaja nani? Yesu. Na amedhamiria tena anarudi kule hospitali kumtaja nani? Yesu. Ugonjwa wa kumzuia yeye kumtaja Yesu, ulitaja jina la Yesu, haukumzuia. Hata Paulo wakati fulani yalimpata haya, akawa na wasiwasi sana, lakini baadaye akasema neema ya Kristo inafanya nini? Inatosha. Kwenye kitabu cha Wakorintho wa pili sura ya 12 mstari wa 8 mpaka mstari wa 10. Singependa tusome sana, lakini ninajua hiyo mnaifahamu vizuri kwamba katika udhaifu wangu ndipo neema ya Kristo inapokuwa na nguvu zaidi. Haleluya. Paulo in fact aliomba, alikuwa na shida, alikuwa na ugonjwa hapa. Na anasema ni muovu aliuleta ule. Aliombwa atoke na hicho kitu, lakini hakikutoka. Ila hiko hakikumzuia kutokumtumikia nani? Yesu Kristo. Alipokuwa gerezani bado alikuwa anaandika nyaraka. Bado alikuwa anaandika. Bwana asifiwe. Kwa nini? Kwa sababu alikuwa anamjua yule ambaye anamtumikia. Mashaka aliondoa, hofu aliziondoa, wasiwasi aliuondoa, kwa sababu anamjua anayemtumikia. Bwana asifiwe. Ndio maana hata mimi siogopi. Mimi siogopi kabisa. Unataka kuisoma mwenyewe? Isome. Mwenyekiti wangu amesema tusome hapa. Isome.
Vizuri.
Isome.
Kwa ajili ya kitu hicho nalimsihi Bwana mara tatu kwamba kinitoke, naye akaniambia, neema yangu ya kutosha, maana uweza wangu hutimilika katika udhaifu.
Ndio. Yes. Ndio.
Basi nitajisifia udhaifu wangu
Nitajisifia udhaifu wangu kwa furaha nyingi.
kwa furaha nyingi, ili uwezo wa Kristo ukae juu yangu.
Yes.
Kwa hiyo napendezwa na udhaifu na ufedhuli na misiba na adha na shida kwa ajili ya Kristo.
Kwa hiyo napendezwa na udhaifu na ufedhuli na misiba na adha. Kwa sababu ya Kristo.
Maana niwapo dhaifu, ndipo nilipo na nguvu.
Maana niwapo dhaifu ndipo nilipo na nguvu. Jamani, ningetegemea mseme amina kubwa. Ningetegemea mseme amina kubwa. Kwa sababu ngoja nikwambie leo, yani wewe jinsi ulivyo hivyo, kwa kumwamini Yesu inatosha. Usijaribu kujitengeneza kuwa mkamilifu, kuwa msafi ndio mtumikie Yesu. Acha Yesu tu atakutumia jinsi ulivyo. Haleluya. Atakufunika kwa vazi lake takatifu, atakutakasa kwa damu yake, atakuweka popote pale, atakutumia. Wala usiogope. Atakupeleka popote pale. Wewe tu kuwa mwaminifu kwa Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Kuwa mwaminifu. Hata lugha ngeni atakupa ya kuzungumza kama unamwamini yeye. Mimi nilikuwa siongei Kiingereza by the way. Nilikuwa siongei Kiingereza. Lakini leo na uwezo kuhubiri kwa Kiingereza.
Amina.
Na ukitaka nitakuonyesha sermon zangu za Kiingereza.
Amen.
Nimehubiri kwa wazungu. Na wewe unasikia tu. Nimehubiri kwa wasomi, nimehubiri hata Magomeni pale, nimehubiri pale. Tena nilihubiri hata sijui kizungu vizuri zaidi hapo Magomeni, hapo mnaona Magomeni nimehubiri pale. Na sio mara moja. Na udhaifu wangu huu. Lakini neema ya Kristo inanipa nini? Nguvu. Nguvu. Hata ukiwa mlemavu, usiache kumtumikia Mungu.
Bwana asifiwe. Hata kama ukiwa kipofu, mtangaze Yesu. Kuna rafiki yangu mmoja hapa namuonaga yule mlemavu, si anamtumikia Mungu kwa njia ya uimbaji? Si anaimba yule? Jamani, si anaimba? Unajua ngopo kwingine, mimi naomba hata tumsaidie tukuze talanta yake. Haleluya. Amtumikie Mungu. Akienda akiwaimbia wale vipofu wenzake, wewe unafikiri watashindwa kumfuata Yesu? Watamfuata Yesu. Kuna kisa kimoja ambacho leo kimeandikwa, sitaki kutaja sana, nimalizie somo hili. Kisa hiki ni kizuri sana. Najua wamama wengi hili mnalifahamu zaidi, mimi sio mtaalamu wa mambo ya afya. Lakini kuna mama mmoja huko kwa nchi za wenzetu alikuwa na mtoto na alitegemea kwa mtoto wa miaka 2, na baadaye alitegemea apate mtoto mwingine. Lakini kwa bahati mbaya ama nzuri, alipopata ujauzito baadaye alipoenda kupimwa ikagundulika kwamba ule ujauzito umekuwa nje ya uzazi, ya kizazi. Si mnaelewa hiyo lugha? Kwa hiyo ikaharibika. Akakaa akasikitika sana. Lakini ndani ya moyo wake alikuwa anasema, mimi Mungu wangu nitaendelea kutumaini. Bwana asifiwe sana. Madaktari wakamkatia tamaa, wakamwambia haitowezekana. Siku moja katika maombi yake ya imani akapata ujauzito tena wa pili. Lakini alipokuwa Sabato, yeye ni Msabato, anatembea Jumamosi na mume wake, wanafurahia saa wapate mtoto wao mwingine wa pili. Akasikia maumivu yale yale ya kwanza, na alipoenda kupima akaonekana tena ni nje ya nini? Kwa hiyo ikaharibika tena ya pili. Akawa katika giza la mashaka. Wauguzi walijaribu kumtia moyo, na yeye kwa sababu alikuwa anamwamini Yesu, alikuwa tu akisema, Mungu wangu najua unanipenda. Haleluya. Mungu wangu najua unanipenda. Na alikuwa na imani kali kweli. Pamoja na ile imetoka tena, akawa anaomba apate nyingine tena, ujauzito mwingine. Alikata tamaa. Na kuna wakati alisema ya kwamba hivi ahadi ya Warumi sura ya 8 na mstari wa 28 ni ya kweli? Ni ya kweli kweli? Hii ahadi ya Warumi sura ya 8 na mstari wa 28 ni ahadi ya kweli kweli Mungu? Hebu tuisome hiyo Warumi sura ya 8 mstari wa 28. Akawa anajiuliza kupitia hili fungu.
Nasi twajua ya kuwa katika mambo yote Mungu hufanya kazi pamoja na wale wampendao.
Yes. Sasa kama Mungu anafanya kazi pamoja na wale wampendao, kwa nini tena inanitokea hali ya namna hii? Alikata tamaa. Na kwa sababu alikuwa anampenda Yesu, siku moja alipiga tena magoti. Alipopiga magoti, Roho wa Mungu akaambia, soma Yohana sura ya 13 mstari wa 7. Akaisoma hiyo. Inasemaje? Yohana sura ya 13 na mstari wa 7.
Yesu akajibu akamwambia,
Yesu akajibu akamwambia,
nifanyalo wewe hujui sasa,
nifanyalo wewe hujui sasa,
lakini utalifahamu baadaye.
lakini utalifahamu baadaye. Aliposoma haya maandiko haya, akapata nguvu zaidi. Akakumbuka kisa cha Ayubu. Bwana asifiwe. Akakumbuka jinsi ambavyo Ayubu alipitia mateso, lakini pamoja na marafiki zake wakawa wanamdharau, wakawa wanamtenga. Hata mke wake anaambia, acha huyo Mungu akufai. Ayubu alikuwa na nguvu ya kumtumaini Mungu katikati ya changamoto. Bwana asifiwe sana. Alimtaja Mungu katikati ya changamoto.
Baadaye katika maombi yake akapewa maneno haya, na yeye alijifunza. Hakupata ujauzito tena, lakini alijifunza hivi, anaandika mwenyewe: nilijifunza kwamba muujiza wa kweli ni kwamba nguvu za Mungu zilikuwa zaidi ya mashaka yangu, na kwamba angeweza kunishikilia katika magumu yoyote. Kama Ayubu, ninaweza kusema, tazama ataniua, sina tumaini, ila hata hivyo nitaithibitisha njia yangu mbele yake. Lakini yeye aijua njia niendayo, akisha kunijaribu nitatoka kama dhahabu. Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Hiyo inapatikana kwenye Ayubu sura ya 13 na mstari wa 15 na pia Ayubu sura ya 23 na mstari wa 10. Sikiliza, roho ya unabii inasema hivi kututia moyo jioni ya leo ninapoenda kumaliza. Mungu anatupatia masomo ya imani. Anaweza kutufundisha tunapopaswa kutafuta msaada na nguvu nyakati za shida. Hivyo tunapata ufahamu halisi wa nia yake ya kimbingu ambao tunahitaji sana katika maisha yetu. Imani huwa imara katika mapambano dhidi ya mashaka na hofu. Hiyo ni Testimony Volume 4 ukurasa wa 116 na pia 117. Katika maisha yajayo, mafumbo yaliyokukasirisha na kutuvunja moyo yatawekwa wazi. Tutaona kwamba maombi yetu yanayoonekana kutojibiwa na matumaini yaliyovunjika yamekuwa kati ya mibaraka yetu mikubwa sana. Marafiki zangu, nilisema somo la leo ni gumu, lakini leo nakutia moyo. Bwana asifiwe. Inaweza ikawa Mungu asijibu maombi ambayo umeyategemea wiki hii, lakini usikate tamaa. Haleluya. Kwa sababu Mungu anasema hivi kwenye Waefeso sura ya 3 na mstari wa 20. Anasema Mungu anaweza kupatia zaidi ya yale unayoyaomba ama kufanya nini? Kuyawaza. Na kumbuka, anasema pia njia zetu si njia zake, mawazo yake si mawazo yetu. Siku zote tunabaki kusema maneno haya, mapenzi ya Mungu yatimizwe katika maisha yetu. Na ukiwa na ombi hilo, mashaka yote yataondoka, hofu zote zitaondoka, kwa sababu utaendelea kuwa na Yesu hata katika changamoto ambazo unazipitia. Jioni ya leo Mwenyezi Mungu na awabariki, awaangazie na uso wake, awalinde, abarikie familia zenu, abarikie waume zenu na wake zenu na watoto wenu, na awapatie kila mnachokihitaji sawasawa na mapenzi yake. Zaidi ya yote atuandae kwa ajili ya ufalme wake katika jina la Kristo, amen.